Tuingie katika masuala ya uwajibikaji ambapo maafisa 9 wa usalama kutoka eneo la Bonde la Ufa katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, wamepigwa kalamu kufuatia vifo vya watu 10 vilivyotokea baada ya kubugia pombe haramu katika kijiji cha Hodi Hodi. Maafisa hao ni pamoja na Geoffrey Mwani, DCC wa Bahati Kaskazini, OCPD wa Bahati Bernard wa Mugunda, ACC wa Kiamaina Isaac Ooko pamoja na OCS wa Kiunguni Solomon Wamae. Wengine ni pamoja na afisa kutoka kitengo muhimu cha ulinzi wa miundo msingi Robert Koima, chifu pamoja na naibu chifu katika maeneo ya Kabatini na Dhayo. Maafisa hao wame George Natembeya amewataka maafisa wa usalama katika kaunti 14 zilizoko katika eneo la Bonde la Ufa kuwa makini zaidi katika vita dhidi ya pombe haramu. Kwa mujibu wa Natembeya, kaunti za Nakuru, Bomet, Kericho, Nandi, Narok, Kajiado, Laikipia, Samburu, Trans Nzoia pamoja na Elgeyo Marakwet zinaongoza katika unywaji wa pombe haramu.
Ni wale maafisa wetu wa usalama wa Nakuru North. County Security Committees zote 14 katika Bonde la Ufa, they are on notice from today. Ma county commissioners and their teams lazima wa take charge of their areas. Kama kutakuwa na kifo chote kinafanyika in any place, kwa sababu maafisa wamezembea kazini, hatua kama hii itachukuliwa, watu watakanyaga nyumbani. Kuanzia kesho hakuna county commissioner ambaye atapatikana kwa ofisi yake akikaa kwa ofisi na kule nje.